Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni watu mtoto mkutano kwa zote mtandao kwa mitandao ya kijamii. Bwana Mange Kimambi bado anaendelea kutoa ushahidi wa kutosha kwenye peji yake ya Instagram baada ya kusema kwamba Zari the Boss Lady amevaa viatu ambavyo ni fake, na mara nyingi viatu hivi vidole huwa haviingii vyote kwa ndani, kama umevaa kiatu ambacho ni OG basi vidole vinakuwa vinaonekana kwa juu juu, haviwezi kuishia kwa ndani. Sasa Mange Kimambi amebidi alete ushahidi wa picha akionyesha upande wa kushoto kuna mguu wake ambao ni kiatu hicho hicho design kama hiyo ambayo amevaa Mange Kimambi, lakini cha Mange Kimambi ni OG, cha Zari ni fake. Kwa hiyo anakuambia kwamba upande wa kushoto ni mguu wake Mange Kimambi, upande wa kulia ni mguu wa Zari the Boss Lady, na anasema kwamba jamani, hicho alichokivaa Zari ni fake, lakini cha kwangu ni OG. Amekuja kuposti ujumbe na kusema kwamba hapana isee Zari, Zari ndo queen of fake designer stuff in Africa. Yani Zari ndo queen of fake stuff in Africa. So kwamba stiletto za Louboutin World, signature yake ya kwanza ni vidole kutokuingia vyote kwenye kiatu. Sehemu ya vidole huwa vinabaki nje ya kiatu. Sasa Zari midole yote imeingia ndani, halafu kiatu hakipo crispy kama cha OG. Kushoto ni kiatu changu cha mimi na kulia ni cha Zari. Ka eti ndio bilionea. Kiatu cha dola 700 tu ni mtihani. I say Fantana njoo uone, this is too much. Anamuita Fantana aje ashuhudie huyu dada anajiita ni bilionea hana kitu. Lakini hapa akamwambia kwamba mwenzio ana mguu wa bia, we baki na nguluchu zako, kumbe unafuatilia mpaka kwenye mavazi yake, unampenda kweli kweli. Mange Kimambi akamwambiaje, mguu wa bia wapi huo? Mtu ana matende, mnasema mguu wa bia. Ye mwenyewe anajua ana mguu wa ugonjwa, ndo maana kaenda kuuchonga na surgery ili aweze kubadilika na kupendeza. Wasema Zari, everything Zari and her children were fake. Amemfundisha hata Mondi kuvaa nguo na vitu fake. Kwamba Zari bana ni mtu ambaye anavaa vitu fake. Amemfundisha mpaka Diamond kuwa anavaa vitu fake. Wasema wewe juu unavaa OG. Wasema wewe una followers wako 77 uliwapata kupitia kielele chako. Comment kwenye account za watu. Una keep original. Jealous will kill you. Acha wivu. Wasema kwamba mtu mwenyewe bado una followers 77, alafu unamzungumzia Zari na Diamond, watu ambao wana mabilionea, wana mapesa, alafu wana followers mamilioni, unakuja kuwazungumzia. Wanasema kwamba alafu wewe ndo hujapendeza kabisa, wewe ndo hujapendeza. Wanasema tujitu twembamba tuna gubu, kwani akivaa feki unaumia nini? Mungu mguu gusa mioyo ya tujitu twembamba, maana tuna wivu kweli kweli. Kuna watu wanavaa fake na wanapendeza kuliko OG. Wewe na kuhusu nini kwani? Si una au mwache tu Zari, mwache jamani, na wewe ndio maana umekosa nyama na wivu wako. Yaani una wivu kweli kweli mwanamke. Jamani una vidole vifupi ndio maana vimeingia vyote. Wasema vitu vingine hata havina maana ukifuatilia, kwani si kila mtu anavaa anachokipenda. Sasa wewe Mange, kinachokuuma ni nini? Sasa mbona ya Zari ni nzuri kuliko ya kwako wewe kimbaumbau? Wasema kwamba kwa hiyo unataka kusemaje, wewe una pesa kuzidi Zari au? Wasema kwamba lakini kapendeza Zari, wewe Mange hata ukisema vipi tumeshakuelewa wewe ni roho yako mbaya tu. Wasema wapi kasema ni OG au umejisikia kuwa msemaji wake? Shida yako unajikutaga kujua kila kitu chini ya jua. Hapo ndo unakujaga mimi kunikela kabisa. Kwanza unaweza kuvaa kitu cha bei kubwa na usipendeze, alafu mwingine akavaa cha bei poa na akapendeza sana. Wasema naona unataka kutrain kupitia Zari. Wasema amenunua Pinto. Wasema kwamba wewe na wewe bana, mbona Zari ndo kapendeza kuliko wewe? Akasema kwamba kiguu cha kwanza cha nani jamani? Wasema hii vita kama una UTI usiingilie, utajuta. Ukiona huna lamani unaanza kumtafuta kiki kwa Zari. Yeye kama anavaa fake au OG hajawahi kujitangaza kwamba mimi nimevaa kitu OG, wala hajasema sehemu yoyote. Wasema kwamba mimi ndo sielewi kitu, naona Zari ndo kimemtoa vizuri kiatu chake. Wasema huku hatuzingatii, mbona hayo ni hayo mafeki au ma OG, sisi huwa tuangalii, tunaangalia kupendeza tu. Wasema soma tena anatomy utajua kutofautisha maumbile ya viumbe hai. Wasema kwamba matajiri wanavimbiana, ngoja nioshe moshimo zangu pakuche ni puyange mjini. Wasa mimi najua wenye pesa hawapendi gharama, ila Mange wanapenda sifa jamani. Hivi vitu vyako viwili, hivi viatu vyako viwili au vitatu au unajilinganisha na Zari. Wasema na wewe ukaamua uvae kikuku angalau ufanane. Wasa kwamba we naye mimi navaa hiki kikuku kama 2 years now, nililetewa zawadi kutoka Dubai na shoga yangu. Nasema kwamba waniletee basi hizo fake na mimi nidunde nazo basi huku mjini, maana naona mnaanza kuzikataa. Wasema sasa Mange, wewe una mavidole marefu, vitaingiaje vyote kwenye viatu? Hebu mwache Zari bana. Wasema Mange unapenda mambo ya kitoto kweli kweli. Sasa viatu navyo ni vitu vya kuongelea kwamba Zari anavaa fake, unavaa OG. Hivi kuna faida gani kuvaa kitu cha gharama halafu huvutii? Mbona huongelei mazuri yake kwanza? Umeona Mercedes Benz alafu unakuja kuongea ongea mambo ya umbea. Muhimu guu limebamba ndani ya kiatu, usichoshe bana. Kwani mvaa OG na feki wana ardhi yao tofauti. Kila mmoja anakanyaga kwenye ardhi hii hii na kifa kila mmoja anazikwa kwenye ardhi hii hii. Wasema ushaanza kumchokoza shoga yako. Na mimi kiatu nilichokivaa kwenye baadhi yangu sijui ni fake, hebu kiangalie Damange kwanza. Wasema kwamba Zari ni kisima na huyo dada hapa amekaa. Wasema hiko kiatu kaa lala simama luka luka, ila vidole haviingii vyote kwenye kiatu, ndo signature ya hizo astereto. Kwa hiyo mnibishie, mkubali mkatae, ukweli ndo huo. Mange nakuita mara mbili na kitakukuta kitu kizito, shauri yako, endelea tu. Dada Mange hapo inaonyesha weupe na pesa nimelipia nimekatwa. Wasi kwamba jamani, labda hajavaa Locreto, kavaa brand nyingine. Sijaona mahali Zari kasema amevaa kitu OG au ni fake, ila wewe tu na mdomo wako ndo unakuja kusema Zari kavaa kitu ambacho ni fake. Ila wewe una mdomo sana. Wasa kwamba jamani, mwacheni basi Zari, mbona mnakuwa mna kielele kiasi hicho, mnamsumbua mtoto wa watu. Yeye kapendeza hata kama ni fake, yeye kapendeza, mwache kapendeza mtoto. Jamani, wamwache tena. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe, kushare kabisa na kupata zote sisi tunapita nazo kila wakati kwenye baadaye, ndapo Mola akijali. Naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info na updates za kutosha zaidi. Usisahau like na comments ili kuendelea kuenjoy taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati.